Tunashukuru kwaya ya mtaa wa Makete. Wapendwa, wapeni pole wote ambao tumefikwa na msiba huu, kuondokewa na mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji Rupakisio Sahani Msokwa, ambaye Mungu amependezwa apate kumpumzisha katika majira haya. Tunakupa pole mke wake na watoto wako mama, kwa ajili ya mtihani huu ambao Mungu ameuleta mbele yako. Mungu mwenye faraja ambaye amefariji wengi katika mapito kama hayo, akufariji na wewe. Ukurasa uliofungua ni mgumu mama, lakini Mungu asikuache, awe pamoja nawe. Lakini wazazi wa mpendwa aliyelala hapa kina Msokwa, tunawapeni pole kwa ajili ya msiba huu. Tunawapeni pole. Ndugu wote ambao tumejumuika mahali hapa, mmeahirisha shughuli zenu huko mlikotoka baada ya kupata taarifa hizi, ili tuweze kuungana pamoja kumsindikiza mpendwa huyu. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Lakini sehemu zote ambazo amewahi kutumika, naona kwaya mbalimbali hapa kutoka huko na huko, mpo hapa miongoni mwetu. Tunawashukuru kwamba mmeungana nasi katika tukio hili. Mungu akawakumbuke. Mungu akawakumbuke sana. Wana Makete, Mungu awafariji katika mapito haya. Lakini kwetu watumishi wa Mungu, wachungaji wote na watumishi wengine wote ndani ya kanisa, tupeane pole kwa ajili ya jambo hili lililotufika, na tuendelee kuiombea familia ya mpendwa wetu ambaye tunamsindikiza siku hii ya leo. Mungu awe nasi katika tukio hili. Ni tukio zito la kuleta majonzi, na Mungu atufariji, atufariji sisi sote. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye niaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Yesu Kristo aliyefufua na uzima pewe heshima. Alikufa na tazama yu hai milele na milele. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na masema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Uwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ameni.
Amen.
Tunapenda kusikia ujumbe wa Mungu ambao atatuongoza mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo Mchungaji Ezekiel Mwasamboma.